Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni haramu. Lakini lau hayo mambo yataondoshwa au yatawekewa utaratibu mzuri, itakuwa si haramu. Kwa maana kukaa kuchanganyikana wanawake na wanaume, hilo katika dini ni haramu, na kitu ambacho kwamba kinakupelekea kufanya haramu ni haramu.
Sah.
Lakini kuna watu ambao kwamba maarufu kwenye madaladala wanaitwa dunga dunga. Tuko vizuri sana.
Aiyo.
Dunga dunga, ukiwa kwenye gari yako private hawezi kukudunga. Kwa maana kitu ambacho kwamba kinampelekea mke wako kudungwa au ukhti yako au dada yako ni haramu pia.
Naam. Tayib.
Au wewe uko tayari mke wako au dada yako au mamako au shangazi yako aende akadungwe?
Na kufuatia na kauli ambayo alikuwa amezungumza msanii wa mziki wa Bongo Flava CHID BENZ kupitia kwenye moja ya mahojiano ambayo alikuwa amefanya siku kadhaa zilizopita, alikuwa amesema kwamba mziki ni kazi ya kishetani. Sababu pekee ambayo yeye ilikuwa inamuumiza sana kusema mziki ni kazi ya kishetani, ndio maana wanapokuwa wamekaa jukwani wanaimba, wale mashabiki wengine wanakuwa wanalia, wengine wanavua nguo. Ndizo sababu ambazo yeye zimemfanya aseme mziki ni kazi ya kishetani. CHID BENZ tumemsikia na kila mtu amezungumza la kwake, lakini muda huu tukasema tuwatafute mashehe wetu miongoni mwa watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya dini na hata masuala ya dunia. Tunaye Shehe Diwani sambamba na Shehe Shafi. Tuambieni kile ambacho ninyi mnafahamu, kile ambacho alizungumza CHID BENZ. Ni kweli mziki ni kazi ya kishetani? Kuna nini hapa? Karibuni.
Naam. Hakika kabisa mziki kwa mimi namna ninavyojua ni kazi ya kishetani. Kwa hiyo CHID BENZ amesema kweli katika hilo ni kazi ya kishetani. Lakini kwa sababu naye mwanachuoni ambaye ni mwamba huyu, mwana ilmu, basi pia na yeye tutaomba aweze kutueleza inshallah, ili tuweze kufahamu mziki ni kazi ya kishetani kama alivyosema CHID BENZ, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wakizisikia hizi kauli zetu zinaweza zikasaidia katika jamii ikaweza kunusurika dhidi ya mashakili haya. Sasa al-akhi SHEIKH SHAFII, tunaomba tukusikilize katika hili inshallah.
Shukran.
Tayib.
Taban tunapozungumza mziki ni neno ambalo kwamba ni pana sana.
Naam. Sah.
Na tunapozungumza mziki, kwanza kinachozungumzwa ni zile ala za muziki.
Sah.
Kwa hivyo tunapoanza kulijibu swala hili, nafikiri tutaanza huku.
Sahih.
Tunapozungumza ala za muziki, inategemeana na matumizi ya zile ala.
Sah.
Yaani mithili yake ni mfano wa unapozungumza ngano, unapozungumza zabibu, unapozungumza mnazi.
Sah. Naam.
Ule mnazi ambao kwamba unaogemwa unaweza kutumia kama siki,
Naam. Sahih.
ukakupa nini hamu nzuri ya kula, ukala chakula vizuri.
Naam. Sah.
Lakini ule ule mnazi mwingine anatumia anaofanya kuwa ni pombe.
Sah.
Ukifanya matumizi yake inakuwa ni haramu.
Sahih.
Ukitumia matumizi kuwa ni siki hakuna shida.
Tayib.
Ngano mwingine anatumia kutengeneza chapati na mfano wake ni halali, lakini ngano ile ile mwingine anatumia kutengeneza pombe inakuwa ni haramu.
Sah. Sah. Tayib.
Zabibu mwingine anakula kama tunda halali, ukitumia kutengenezea pombe ni haramu.
Sahih. Sah.
Kwa hivyo tunapozungumza hizi ala za muziki, ikiwa utatumia kwenye miziki hii ambayo kwamba nafikiri ndio alokusudia huyu mtu ambaye kwamba huyu anaitwa nani?
Sah. CHID BENZ. CHID BENZ.
CHID BENZ. Allah yahdi, Mwenyezi Mungu amuongoze.
Allahumma amin.
Kwa hivyo ikiwa utatumia katika muziki kama huo, kwa maana huu muziki ambao kwamba tuliuzoea ambao kwamba unaimbwa na hao wana miziki, yani wasanii, tuko vizuri sana.
Hao.
Miziki hii kwa sababu gani itakuwa hapo ni haram? Na hapo hapo bila shaka hiyo kauli aloisema huyo bwana kwamba ni kazi ya kishetani itaingia ni kazi ya kishetani.
Shetani.
Kwa sababu miziki target yake nini?
Naam.
Au maudhui makubwa ya miziki ya wanamiziki nini? Kwanza kuhamasisha zinaa.
Sahih.
Pili kuonyesha watu ambao kwamba wako tupu. Tatu kutangaza pombe, kutangaza kamari, kuhamasisha watu kulewa, kuhamasisha watu kufanya ufasik.
Sahih.
Kwa hivyo haya yote, hizi zote ni kazi ambazo kwamba anazifanya shetani.
Sahih.
Kwa maana hizi zote ni katika shughuli ambazo kwamba anazifanya shetani kwa ajili ya kuwapoteza watu.
Sah.
Kwa maana na wewe ukija ukaingia kufanya kazi hii, kwa maana itakuwa umemsupport shetani.
Shetani.
Kwa hivyo kwa maana hiyo itakuwa kweli ni kazi ya kishetani.
Tayib. Kishetani.
Lakini muziki ule ule, ala zile zile za muziki, lau utazitumia mathalan kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukazitumia ala zile zile kutoa mashairi ya mawaidha, ala zile zile ukazitumia kumsifu Mwenyezi Mungu, kutangaza mambo ya halali, itakuwa hiyo ni halali.
Sah. Yallah. Sahih. Tayib. Sahih.
Lakini ikiwa kwa upande huu itakuwa ni kazi ya shetani.
Shaitan. Sah.
Nafikiri itakuwa nimeeleweka.
Sahih kabisa.
Naam,
Mimi niseme tumestafidi vizuri kabisa kutoka kwa Sheikh Shafii, kwa sababu alichofanya kwanza ni kuanza katika aslul masala, kule kule kwenyewe kwenye asili yenyewe, ambapo kuna ala hizi ambazo zinapopigwa hizi ala zinatazama pia na ule ujumbe uliobebwa ukienda sambamba na zile ala. Ukiwa ni ujumbe ambao kazi yake ni kuhamasisha mambo machafu machafu, basi hiyo inakuwa ni kazi ya shetani moja kwa moja. Lakini kadhalika ikiwa kama hizo ala zinaambatana na kuhamasisha zinaa, kuhamasisha ulevi, kamari, kuhamasisha watu yani wanawake kwa wanaume wajazane mahala pamoja, wamevaa mavazi ambayo ya nusu uchi, hiyo ni haramu tu, na hiyo kadhalika ni kazi ya kishetani, kwa sababu hapo ni kumtengeneza shetani na mashetani wenzake, kwa sababu kuna mashetani wa kibinadamu, hizo ndio vikao vyao, sasa wanakutana hapo katika mazingira haya. Kwa hiyo CHID BENZ aliposema hivyo ni kweli kabisa, lakini kadhalika wanafanya sana masala ya kishirikina katika hiyo miziki yenyewe. Haya masala ya kishirikina ndio hasa yanakwenda kuwatoa kabisa katika dini yenyewe. Sasa sisi tuwaambie, kuna wakati wanaweza wakafanya hivi kwa ajili ya kuleteana athari. Sisi tuwaambie kuna haku mujarabu hapa ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kutibia na kuondosha masala ya kisihri ya kichawi biidhnillahi alkarim.
Lakini kwa kuongezea, kuna baadhi ya wasanii ambao tumezoea mara kadhaa wanakuwa wanatoa misaada kwenye sehemu takatifu kama misikitini na kwa watoto yatima kupitia zile pesa za kwenye muziki. Uhalali upoje kile wanachokitoa ikiwa wanafanya kazi ya haramu au kazi ya kishetani? Mungu anaipokea kama ni kitu sahihi ama hapana?
Sheikh.
yeah.
طيب.
Taban kutoa misaada kwa hawa wasanii kupitia zile pesa zao ambazo kwamba wanaozipata katika miziki, na wengine hujenga kabisa mpaka misikiti na madrasa na mfano wake, ni vipi hukumu yake?
طيب.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza katika hadithi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mzuri
طيب. صح.
wala hakubali isipokuwa kitu kizuri.
Kizuri. صحيح.
Kwa hivyo ni nini maana ya kwamba Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa ni kitu kizuri? Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa ni kitu ambacho kwamba kisafi, kilichopatikana katika njia safi, katika njia takatifu.
صحيح. صحيح. نعم.
Kwa maana pesa ambayo kwamba ulioipata katika kamari, katika miziki, katika kuuza pombe, hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuikubali kama sadaka, kwa maana hutokuwa na thawabu.
صحيح. نعم.
Lakini sasa suali linakuja, je, wale watu wanaohitaji uhalali wa kupokea upo?
طيب.
Hapo sasa tutakuja kama rai za fiqh, ulama wanapozungumzia mathalan zile faida zinazopatikana benki, hapo utakuta kuna rai nyingi.
صح. صحيح.
Baadhi ya ulama wanasema zile faida zinazopatikana benki ni riba. Baadhi yao la wamesema sio riba, kama baadhi ya ulama wa Misri, na ni kauli ambayo kwamba toba ina nguvu.
صحيح. نعم.
Sasa hao ambao kwamba wanaosema ni riba wanasemaje kuhusu matumizi ya zile fedha? Wasema matumizi ya zile fedha mtu kutumia yeye kama yeye ndio haramu, lakini kuzitoa katika sehemu za jamii huwa haina shida.
صح. طيب.
Kwa maana hiyo hiyo pesa ya msanii ameitoa katika kituo cha yatima, ameitoa katika kituo cha afya, amechangia katika ujenzi wa barabara. Je, zile pesa zichukuliwe? Naam, zichukuliwe.
طيب.
Kutumia yeye ni haramu, lakini kutoa watu wengine wakatumia hakuna uharamu, lakini hatopata thawabu za sadaka.
طيب. Haina shida. صح.
Naam.
أيوة. طيب.
SHEIKH Shafii, nimalizie samani, lakini kuna moja ya video yako ilikuwa imezungumziwa sana mtandaoni pale ambapo ulisema kwamba kupanda daladala ni haramu.
Aiyo.
Ushakutana nacho hicho kitu ama unaweza ukafuta hiyo kauli kwamba ulikosea, ama ule mshtuko wa watu kukushambulia sana kwenye comment Hujali, still unakazia pale ambapo ulisema kupanda daladala ni haramu.
Toba, unajua mimi kama msomi au kama mwanasheria nazungumza kile ninachokijua na sizungumzi kitu ambacho kwamba labda kinawahusu watu fulani na mimi hakinihusu.
Tayeb. Naam. Sahih.
Au mara nyingine naweza kuzungumza kitu hata mwenyewe kinanihusu.
Tayeb.
Kwa hivyo kuhusu swali lako, kupanda daladala, mimi nakazia pale pale kwamba ni haramu. Wala sijali labda baadhi ya watu kunishambulia na nini, hapana. Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni haramu. Lakini lau hayo mambo yataondoshwa au yatawekewa utaratibu mzuri, itakuwa si haramu. Kwa maana kukaa kuchanganyikana wanawake na wanaume, hilo katika dini ni haramu, na kitu ambacho kwamba kinakupelekea kufanya haramu ni haramu.
Sah.
Lakini kuna watu ambao kwamba maarufu kwenye madaladala wanaitwa dunga dunga. Tuko vizuri sana.
Aiyo.
Dunga dunga, ukiwa kwenye gari yako private hawezi kukudunga. Kwa maana kitu ambacho kwamba kinampelekea mke wako kudungwa au ukhti yako au dada yako ni haramu pia.
Naam. Tayeb.
Au wewe uko tayari mke wako au dadako au mamako au shangazi yako aende akadungwe? Nani yuko tayari? Hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari.
Haiwezekani.
Kwa hivyo vitendo kama hivi leo vitadhibitiwa. Kwa mfano sisi tumesafiri baadhi ya nchi za Kiarabu, unakuta kuna utaratibu katika daladala, unakuta sehemu za huku mathalan, yani kuna nafasi hii ya huku nyuma ni wanawake tu, huku ni wanaume tu, na watu wanaketi level seat.
Naam. Sah.
Lao kutaweka utaratibu kama huo, manake hakuna mwanamke atadungwa, hakuna kukusanyikana wanawake na wanaume, hakuna.
Sahihi.
Unakuta mara nyingi, unajua madaladala haya yanajaza. Kwa mfano kama hizi za kwetu hizi zinaitwa sijui nini, sijui polepole, sijui nini.
Mwendo kasi.
Kwa hivyo hizi unakuta mara nyingine mmeketi katika gari watu wamejazana, unakuta mathalan mwanamke yuko hapa na hivi mmeelekeana hivi kifua, au unakuta wanasema si mwingine akae huko mwingine akae huko, unakuta mzigo uko hapa, ushaona hatari, ushaona hatari kweli.
Hatari. Naam.
Kwa hiyo mambo kama haya ndio ambayo kwamba yanatupelekea si kusema kupanda daladala ni haramu. Kwa hiyo tuko pale pale.
Naam, Sheikh Shafi, maneno yako mazuri sana. Nakumbuka mimi mkasa mmoja aliwahi kueleza marhum Sheikh Ilunga.
Aiyo.
Anasema siku moja aliwahi kwenda Arusha, akafika wakati wa sala ya dhuhuri, kaingia msikitini kuswali.
Aiyo.
Wakati anaswali pale, mara akasikia mtu anasema, jamani, nyosheni swafu zenu na mwanamke arudi nyuma. Sasa yeye akawa anashangaa, mwanamke anaweza kuja kuswali kweli huku upande wa wanaume kweli?
Sehemu za wanaume. Aiyo.
Kumbe sasa wakati yeye anaendelea kutafuta kusaidia kukumtoa huyo mwanamke, kumbe yule mwanamke mwenyewe anaambiwa ni yeye.
Ya subhanallah.
Kwa nini? Kwa sababu ndevu zake ndogo na nguo yake, suruali yake ndefu.
Ndio. Ya salam.
Anasema basi akawa anaambiwa rudi nyuma, anarudi safu ya ile na rudi nyuma, rudi nyuma mpaka kafika safu ya mwisho.
Mwisho.
Akaswali, akasema mimi sio mbishi bana, nataka nijue baada ya sala. Anasema nikamfuata imamu nikamuuliza, imamu, mimi nimekuwaje mwanamke? Imamu akamwambia, bwana, wewe umekuwa mwanamke kwa sababu nguo yako kwanza ndefu. Aha, Alafu ndevu wewe huna. Sinazo hizi hapa, hizi hazitoshi. Hizi hazitoshi. Ah, basi sawa, nimeelewa. Akaondoka. Anasema pale msikitini hatua sio nyingi sana, kuna kituo cha daladala. Na sasa pale imefika pale, namuona imamu naye kaja pale. Daladala imefika pale, mwenzangu kafanikiwa kapata siti, mimi nimesimama ndani ya daladala. Na kuna mwanamke kasimama pale karibu na shekhe. Kwa hiyo daladala ikiumba hivi, titi la yule mwanamke lipo kwenye kichwa cha shekhe. Sasa Shekhe Ilunga anamuuliza shekhe, zile fiqhi kule msikitini hapa zinasemaje?
Tunakuta ni bonge la shangazi.
Allahumma salli wa barik alayhi. Sasa ikiumba huku titi linakaa kwenye kichwa cha shekhe. Sasa shekhe, inakuwaje hapa, fiqhi zinasemaje? Maana kule msikitini mnatuambia, hapa napo inakuwaje?
Haramu hapa ni vipi?
Sasa mbona we shekhe bwana kimya kama vile haoni. Sasa basi nikaamua kuachana na hizi habari. Kwa hiyo yani umenikumbusha mkasa katika hilo.
Ayo.
Ni kweli kabisa shekhe, kwa namna alivyoeleza Sheikh Shafi, kupanda daladala kwa namna hiyo, kuna shida mzee.
Isipokuwa tu tunasema kwa sababu sasa ni dharura.
Sawa.
Ni dharura, hauna budi, huna uwezo wa kukodisha gari, huna uwezo wa kununua gari, unapanda daladala.
Hakuna namna.
Kwa hivyo hapo unaruhusiwa kwa sababu ya dharura, kwa sababu kanuni ya kifiqhi inasema aldharuratu tubihu almahdhurat, dharura zinahalalisha ile ambayo kwamba ni haramu.
Sahih. Sah.
Uko porini, umeshikwa na njaa, unataka kufa, kuna nyama ya nguruwe. Nguruwe ni haramu, lakini sheria inakwambia kujiua pia haifai, na kujiua ni madhara makubwa kuliko kula nguruwe.
Sah. Haram. Sah.
Kula nguruwe ulinde uhai wako. Kwa hiyo panda daladala utimize mahitaji yako.
Masha. Sah.
Aiyo.
Inshallah.
Sawa, Sheikh, mimi napenda naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Sah.
Tulipokuwa tunazungumzia muziki na uharamu wake, lakini kuna kitu ulikigusia, ulisema kwenye muziki pia hawa vijana asilimia kubwa wanafanya muziki, hata wana muziki wazee wanarogana sana pia.
Sana.
Leo kuna kijana wako ama kuna mzee ambaye leo nimepata elimu bwana kutoka kwa Sheikh, mimi sihitaji tena muziki, lakini tayari alishaathirika na uchawi. Uligusia kuhusu Hakul Mujarab. Hii ni kitu gani kwa huyu ambaye ameshaathirika na mauchawi, aidha aliyatoka kwenye muziki au alihudhuria tamasha la huu muziki, na ananufaika vipi na hilo?
Naam. Sah. Naam. Sah. Haqul mujarrab ni hii sasa. Hii ndiyo yenyewe haqul mujarrab. Na huu ni mjumuiko baina ya mimea ambayo baadhi yake imetajwa ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kuondosha athari na mashakili ya kisihri. Huyu ambaye tayari kaishapata athari, sisi tunamshauri afanye mawasiliano nasi apate hii dawa haqul mujarrab kwa ajili ya kuondosha hayo madhara ambayo inawezekana yamemsibu. Kuna watu kweli wanataka kuacha na kutoka katika huo mziki, lakini pia pamoja na hivyo wana athari nyingi sana kutokana na mapigo ambayo waliopigwa huko. Basi hata usipate shida inshallah. Haqul mujarrab ni mujarrab kwa ajili yako biidhnillahi alkarim insha Allah.
Kabla hujamaliza Sheikh, kuna swali moja SHEIKH Shafii nilifanya kipindi fulani hivi.
Ana khiari, akitaka anaweza kwenda kuoga, lakini akitaka anaweza kusubiri mpaka wakati wa alfajiri ndio aoge.
Sah.
Yani hakuna kwamba lazima kwamba mkishamaliza tu yalla nendeni mkaoge. Kwa sababu mara nyingine unakuta mtu hana kitu cha kuchemshia maji, alafu unakuta mara nyingine na hii baridi iliyokuwako, unakuta mathalan watu labda wamefanya hiyo mambo labda mwanzo usiku, lakini kuna ile mambo ambayo kwamba inakuja ile karibu na alfajiri ile, ushaona?
Tayib.
Sasa mathalan umauti ukamchukua hapo katikati ya kusubiri, sitakuwa amekufa amefariki vibaya mtu.
Taban bado tunakuja huko, tutakuja. Kwa hivyo sasa kuoga mara mbili tatu inaweza kumsumbua mathalan.
Naam. Sah.
Sasa swali linakuja mathalan, umauti umemchukua, je, atakuwa amekufa katika hali mbaya? La, atakuwa hujafa katika hali mbaya, kwa sababu ni kitu cha kawaida tu, ni kitu tabii.
Hakika. Tayib.
Ndio maana yake kuna katika fiqh kuosha mtu ambaye kwamba alokufa ako na nini?
Sahih.
Ako na janaba. Umekufa na janaba la haramu, umekufa na mwanamke wa watu huko gesti, hawara wako kwa hapo, sasa umekufa katika hali mbaya.
Aywa. Tayib.
Lakini umekufa na janaba la halali, la, kwa sababu kile kitendo chenyewe ni unapata thawabu yani.
Sahih.
Yaani unapata starehe na thawabu unapata.
Yani sisi tulooa tunapata thawabu. Nyinyi ambayo hamjaoa mkifanya hivyo mnapata madhambi.
Aiyo.
Vipi na mwanamke mwenye janaba anaruhusiwa kunyonyesha?
Anaruhusiwa kunyonyesha. Hakuna uharamu.
Sawa.
Anaweza kunyonyesha.
Naam.